Fresh Code.
Yeah, man, kutoka Jumatatu up this time tunazungumzia Jumamosi bana, safari ya Fresh Code Design kama tunakwenda kuweka kituo kidogo kuelekea Jumatatu ijayo tunakuja na yale mastori ambayo yana bang up kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Fresh Code, unaipata kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni platform ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini. Kitu gani ambacho kina trend up kupitia mitandao ya kijamii takusogezea kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code. Na leo kupitia story ambazo zina bang up kibongo ndani ya Fresh Code, we have Nandy. Yo man, kupitia Instagram yake bwana, design kama Nandy ameweza kuwashangaza watu wengi kwa ile posti ambayo ameweza kuiweka kupitia mtandao wake wa Instagram. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Official Nandy ameposti ujumbe, ni muda sisi wanawake kuwa top of the game, tunapindua meza, na kisha kuweka caption inayosomeka tagi msanii wako wa kike unayeamini atawakilisha vyema nchi. Mimi naanza na hawa Official Zuchu kamtaji pale msanii kutokea WCB Wasafi, lakini pia Sarafina ameweza kutagiwa kupitia posti ile pale ya Nandy, lakini pia yupo mtu anafahamika kabisa Maua Sama, yo man, naye pia ameweza kutagiwa kupitia posti ya Official Nandy. Bila kumsahau bwana wa mwisho kutagiwa kupitia posti ile pale alikuwa ni Abby Chams kupitia posti ambayo aliweza kuiweka Official Nandy kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram. Yo man, na kumaliza na neno ambalo linasomeka hivi, let's go. Yo man, bana, design kama Nandy ameweza kuwasanua watu kwamba ni wakati sasa kwa wasanii wa kike kuenda kushangaza ama kupindua meza kibabe, na akaweza kumtagi mtu kama Official Zuchu msanii kutokea WCB Wasafi, lakini pia Maua Sama. So doubt zilikuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii, kuna wanaodai kwamba mbona kama Nandy ameweza kufanya upendeleo kwa sababu kuna mtu kama Ruby anafanya vizuri kabisa kupitia game, kuna wasanii mbalimbali wanafanya vizuri, lakini kupitia tag ile pale bwana hakuweza kupatikana. Lakini nyingine ambayo iliweza kuzua gumzo ni kuhusiana na kuwapo bifu kati ya Official Zuchu na Nandy, lakini pia tunamfahamu Maua Sama na Nandy. Before tunafahamu Maua Sama alishawahi kuhojiwa ni kwa nini amemfollow Zuchu tu na akumfollow Nandy, akiweza kuweka sawa kila kitu, lakini this time bwana Nandy ameweza kuwatagi kupitia akaunti yake ya Instagram na kuamini kwamba kupitia tagi za wasanii wale pale wa kike ndo wasanii pekee ambao wana represent fresh kabisa gemu la mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake Tanzania. Yo man bana, hiyo ni story ya kwanza kupitia zile zinazo bang up kupitia Fresh Code ndani ya mitandao ya kijamii, na hizi hapa ni zile za kibongo. Yo, we back again na story ya pili, kitu gani ambacho kina bang up? Yo, mimi ni Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man.
Fresh Code.
Yeah, man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, na hii ni story ya pili ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz. Yo, tunafahamu kwamba mshikaji ameweza kupewa shavu na msanii kutokea kule nchini India kupitia record ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la JUGNI. Yo, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo man. E bana, kupitia Instagram ya kwake Diamond Platnumz ameweza kushare ujumbe ambao unasomeka hivi. Yo man, ameweza kushare video na kuandika thank you for the 4 million viewers within 14 hours world JUGNI. Akamtagi msanii kutoka India ambaye ameweza kumshirikisha kupitia ngoma ile pale ya JUGNI. Yo man, on all digital platform ngoma hii inapatikana. Yo, design kama Diamond Platnumz ametusanua kwamba kupitia ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na msanii kutokea kule nchini India, ngoma inakwenda kwa jina moja tu la JUGNI, imeweza kufanya record kubwa sana kupitia mepu, nazungumzia kupitia mapu ya mziki wa Bongo Flava hususan katika upande wa YouTube channel kule. Tunafahamu kupata viewers kwa masaa machache imekuwa changamoto sana. Tunafahamu wasanii wetu tumewazoea akipata viewers milioni 1 ndani ya masaa 24, lakini kupitia rekodi hii hapa bwana, ngoma hii ya JUGNI imeweza kupata watazamaji milioni 4 ndani ya masaa 14. Yo man bana, big moja la rekodi ambayo imeweza kuwekwa kupitia mtandao wa YouTube design kama watu Wana shout out kuhusiana na mapokezi makubwa ya ngoma hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa na msanii kutokea kule nchini India. Ngoma inakwenda kwa jina moko tu la JUGNI. Kupitia ngoma hii hapo utakwenda kupata zile flavor za kibongo, lakini pia utapelekwa kule India yo man, kwa kina Shah Rukh Khan, utapata zile flavor fulani hivi za Kiindia kupitia record ngoma ile pale ya JUGNI. Yo, that's it for today kwa zile ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo. Yo, we back again kwa zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia international, kitu gani ambacho kina bang up na leo tutakuwa na msanii gani? Stick around kupitia Fresh Code, na hii hapa ni Wanaharakati TV.
Fresh Code.
Yeah man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa mbele. Nazungumzia Unyamwezini, kitu gani ambacho kina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, kama umekuwa ni moja kati ya wale watu ambao wanaifuatilia Fresh Code till day one, tuna dropping kupitia mitandao ya kijamii bwana. Design kama niliweza kusanua kuhusiana na Davido, lakini pia mpenzi wake, bila kumsahau mtoto wake wa kike kudondoka chachi, nazungumzia kuelekea kanisani. Tukazungumza mambo mengi sana yo, tulikuwa na doubt nyingi, inawezekana bwana Davido kuna kitu akiendi sawa yo man. E bana, this time bwana, design kama Davido ameweza kufichua ni kwa nini ndani ya miaka 3 kutokea chachi, lakini Jumapili ambayo imepita aliweza kuonekana viunga vya chachi. Yo man, bana, Davido na Chioma wanaenda kufunga pingu za maisha, kwani Davido amethibitisha kufunga ndoa na baby mama wake Chioma ambaye anatajwa kuwa mjamzito. Davido amethibitisha hilo baada ya kwenda kumtembelea mchungaji wake Toby huko nchini Uingereza, ambapo alimtambulisha Chioma kwa mchungaji huyo. Wawili hawa walianza mahusiano yao tangu mwaka 2017, lakini Davido alimvisha pete ya uchumba mwaka 2019, wakaja kuachana mwaka 2020 na kubaki kama walezi kwa mtoto wao, lakini sasa bwana wamerudiana na kupanga kufunga ndoa mwaka 2022. Yo man, kumbe Davido kudondoka kanisani bwana ilikuwa ni maandalizi ya kufunga ndoa na mpenzi wake Chioma. Tunafahamu kwamba penzi hili liliweza kuingia mushkeli katikati hapa mpaka akaweza kuachana, wakabakia tu wazazi ambao wanalea mtoto, lakini end of the time bwana wamerudiana na Davido amemtambulisha mpenzi wake kwa mchungaji wake ambaye anapatikana kule nchini Uingereza. Yo man, mwaka 2022 ndo mwaka pekee ambao Davido anakwenda kufunga pingu za maisha.
Fresh Code.
E bana, tukiwa tunaelekea kufunga Fresh Code kupitia Wanaharakati TV, tunakuwa tuna story mieyusho. Na leo bwana, kupitia story mieyusho tunazungumzia kitu kimoja. Wewe ni msanii, lakini pia wewe ni upcoming msanii. Ni vitu gani ambavyo unavifanya katika ile moment ya kutaka kuingia katika game? Kwa sababu wengi wanaingia katika game, end of the time wanaishia kufanya vitu tofauti na game. Yani unakuta wengine wanakuja kutumia madawa ya kulevya, lakini ukija ukifuatilia bwana, sababu ni kutokana wanafanya kitu kikubwa, lakini mafanikio bwana hawayaoni. Nazungumzia pesa. Sasa chukua hii hapa kutoka kwa Mnyamwezi Country Wizzy, yo rapper Country Wizzy amesema ametimiza miaka 10 kwenye mziki, na moja ya kitu alichojifunza ni kuchukua elimu ya kibiashara ya mziki, ambapo amekuwa ni mmoja wa wasanii wanaoingiza pesa nyingi kupitia digital platform. Nimekaa zaidi ya miaka 10 kwenye music, nimejifunza vitu vingi sana hasa kibiashara. Nimesoma miaka 3 biashara mziki, namna ya kuingiza pesa kupitia digital platform. Yo man, bana, kama unahitaji kuingia katika mziki bwana, tumia muda mwingi kusoma mziki na njia gani ambazo utaweza kupiga pesa, sio unaingia afu end of the time mambo yakiwa magumu unaingia katika matumizi ya vitu visivyofaa. End of the time tunakuja kupoteza as a list ya wasanii ambao wamekuja kupotea kutokana na stress za kimusic. Yo man, that's it for today kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambela, lakini pia unaweza kuniita Busy Money kama imekaa safi kabisa. Yo ebana, ripoti mtaani ni kwamba Fresh Code ni moja kati ya vipindi ambalo linakimbiza kupitia mitandao ya kijamii. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasababisha tunang'aa. Yo, setup fulani hivi unyama kabisa. Yo, tumeng'aa kupitia Fresh Code. Until next time, niseme tu hatuna la ziada.